Na makofi jamani na vigelegele kwa Aisha, maana kuja kusema asante.
Assalamu alaikum. Yesu Kristo. Tuombe. Our dear mighty Father, we come before you this evening. We pray that you're going to guide us through this evening party as we're going to bid a farewell to our beloved sister, Uki, through you, who is our viola and the protector. Amen. We love you.
Asa, naomba tuongeze jamani makofi kwanza kwa Aisha kwa ajili ya maombi mazuri. Yes. And the confidence as well. Maana kuna wengine wanamwambia anza kuombea. Na maombi mazuri bwana, shusha kwa lugha ya Kiingereza. We come before you Lord God, oh my gosh, like serious you God. Si unanielewa? Maana maombi kwa Kiswahili jamani yanasumbua. Baba, nalikamata anga. Unalikamata anga wewe umekuwa na nini mawasiliano na uchukuzi? Ninaliamsha dude bwana. Jamani. But I know in English. Lord, I come before you and I know like serious honor. Safi sana, safi sana. Na yuko masomoni China na anafanya vizuri sana. Yuko nje ya nchi kabisa. Sio unanielewa? Leo kuna tofauti ya mtoto, confidence ya mtoto ambaye anasoma China na ambaye anasoma VETA. Hallelujah. I mean, what are you taking? I mean, yani in the college. Unachukua ni kwenye college.
Nasoma degree ya Petroleum and Gas Engineering.
Haki ya Mungu. Hivi sio mnanielewa? Petroleum. Maana wengine kutamka petroli hadi ukifika sheli tu. Katika hali ya kawaida huwezi kuongea petroli, unaongeleaje? Utajipaka mafuta mpaka ufike petroli, gari yangu petroli hiyo. Sasa mtoto anasomea hiyo mambo ya petroli anani. Mimi mwenyewe hata sielewi. Sasa unaona? Sasa wewe uje unasoma VETA kujitambulisha wewe nataka moyo. Yaani wenzako kama hawa, I say I'm from China, petroleum and gas, amphibia. Sijui nini ndani ndani, reptilia nani. Au tena anasimama mwingine, I come from IFM, I take finance na nini. Anasimama mtu wa VETA. Natokea VETA nasomea kudalizi. Serious. Yaani kozi hizo za kufanya kazi one way ndio usumbue. Na dalizi muda wote miaka mingi. Naomba tuongeze makofi kwa Aisha jamani. That's very nice Aisha. Safi.